I have your phone and it is here with me.
Yuzi, uko sure? Uko sure?
Exactly. You can show them this is Dickson, right?
Hebu nione kama muli change hata nini.
Nothing has changed. Everything is okay. Tuli track through your number.
Na what happened to my screen?
It was scratched. Sijui kama wali notice uko na simu pale hivyo ndani wakachukua wakaitoa, because sisi tukitrack ilitupatia location, tulipata tu mahali kwa like chini tu kwa manyasi nyasi. Ona ile kama unatupa hapa kwa fence, unatupa the other side na huko, because you are forced to track it.
Guys, ni yangu juu naona hata ile profile picture nilikuwa nimeweka yangu naona bado iko hapa. I hope everything that
Yeah. Everything is there, even the videos and kila kitu pale hivyo, kila kitu iko hapo ndani, because hatukuwa na any other information, but at least sahii imepanguzwa panguzwa, because mi niliona Dickson, you are not talking.
My confidential information, vitu zangu zote ziko hapa.
Everything is there, kila kitu iko hapo. We have make to make sure that nothing is there. Even your videos pale hivyo ziko hapo, kila kitu, so nothing is tampered with, because tuliona maybe one day it might be used, umenipata? So we are forced to keep it, like kuiweka kabisa.
Ukajua hii simu Yuzi, hii simu ilikuwa imenipea stress sana. Hii simu, I was just thinking about this phone. Cause this phone, zile information nilikuwa nimeacha hapa ndani ya hii simu. I just wished Mungu tu awezeshe tu hii simu ifikie tu mtu mzuri, mtu ako na roho mzuri, aonyeshane everything that happened to me pale ndani.
Exactly. What's up, my people? Mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, najua mazee tumekuwa na nyinyi on our previous episode. But then guys, let me tell you something before I even continue. Mnaniuliza ni nini kichwa bado haijaifunguliwa. Mimi I'm almost, but I believe sasa nimekuwa fiti, ni vile tu. Sijui kama you guys niliwa explain nikwambia what really happened to my head. Na hapa tu nyuma kidogo, but for some time I will be okay. So guys, kama it is the first time kuingia hapa hivi kwa Shikanisha Dots, mazee make sure that you subscribe, like, comment and share. Mazee subscribe saa hii. Tumia only 10 seconds ku subscribe, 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 subscribe. So guys, Dicky after being discharged pale hivyo hospitali, Shiba came na tukaongea 1 2 1 2 pale hivyo. But watu wengi mnanifikia simu, mnanipigia simu ukiniambia Yuzi, what is happening, peleka simu kwa Dicky, fanya nini. Nakumbuka nikiwaambia that kwenye tulitoa simu ya Dickson mahali tuliipata, nika explain that tulipata mahali imetupwa. I think ni kama alikuwa sha notice that ako na simu na ana record video, vitu kama hizo. So we managed to kupata that phone. I think nilikuwa nime explain that stuff na nikamwambia what exactly was happening. But guys, today is the day. Nimetoka mbali actually, I'm almost kuingia mahali Dickson anakaa. At least Shiba nimemcommunicate, tukaongea 1 2 1 2, akanipatia direction na akanipatia location. So nimeongea na yeye and actually let me surprise you that very few meters to kuingia. So guys, join us, tuende tuone Dickson, tutake kujua what is happening, because nasikia vitu ni mingi pale hivyo ndani. Vitu ni mingi sana. Hatuna maoni, but guys, with me, let me go, join me, tuende tuone Dickson tukipatia simu yake pale hivyo. By the way, his phone ilikuwa imepasuka pasuka, like kuvunjika kioo kidogo, but I managed to kuitengeneza kidogo a bit. It is kind of representable. So saa hii it is well and everything is there, but hatuna law, kunajua hatukuwa tu involve pale hivyo, but to retrack ndio tujue mahali ilikuanga. So guys, join with me, tuende tukaone Dickson. So subscribe guys, niambie una watch ukiwa mtaa gani. Come with me, come join me. So guys, vile tu nimesema, Shiba, hodi.
Hey, karibu Yuzi.
Ai, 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 vipi?
Poa sana, mambo vipi?
Poa sana, kwaje?
Leo umefika?
Nimefika. Hiyo kamzigo ni zako.
Ah, hizi ni zangu. Asante. Eh, hey, asante Yuzi, niko poa, karibu ndani.
Uko poa? Siwezi potea, nitoe viatu.
Eh, unaweza toa.
Singepotea bwana.
Karibu, karibu Aki.
Asante Shiba. Uko unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Aha.
Nashukuru.
Asante, asante.
Jani huku.
Wacha sijai kuja hapa.
Unaona vile huko kumejificha jificha.
But kuna ka smart sana.
Ah, asante Yuzi.
Haya. Dickson yuko vipi?
Dickson ako poa, amelala tu ako hapa bed.
Aha. Aha.
Love, love, umekuja kuonwa.
Ya, niitie yeye.
Ni sawa.
Ah, Shiba. Si umepotea?
Mi niko Yuzi.
Aha.
Eh.
Sisi tumetembea bwana. Asante mazee. I appreciate kutukaribisha huku, sio?
You're welcome, you're welcome.
So sasa anaendelea aje by the way?
Anaendelea vizuri, ana recover kidogo kidogo, lakini sahii ako na nguvu.
Aha. Akona nguvu?
Eh, sahii anaweza finya ugali.
So naweza niweka hata ngumi. Naweza niwekelea hata ngumi.
Ako tu na nguvu ya kufinya ugali huyu.
Anafinya kufinya.
Eh.
Ah, that is our happiness bana. That is our happiness. Director, hii simu yangu ni kama ina
Oh, Yuzi amekuja kukuona.
Director, nisaidie hii simu yangu. Ni kama hii.
Nani?
Yuzi.
Asante. So unasema sasa hii ugali anafinya vibaya sana.
Yes, anajaribu kukula kula.
Aha.
At least appetite imerudi.
Akasema, ah, ndugu.
Eh.
Ai, vipi?
Poa sana.
Unaendelea aje?
Niko fiti.
Uko poa?
Bwana.
Kabisa kabisa. Ndugu yangu. Vipi?
Poa sana. Wewe umekuja kunimulika nikiwa nimetoka kulala.
Sisi tunakujanga hivyo everywhere we go. Unaendeleaje lakini?
Endelea poa. Siwezi complain sana. Nasikia usingizi, unajua kuna story imenistua. Sasa niko kwa stress, nilikuwa nataka nikule ni freshen up, alafu nitoke hivyo.
Ni story gani imekushtua hii masaa?
Wewe umejuaje huku?
Ah, Shiba alinitumia location because tulikuwa naye some few days, akaniambia ukikuwa sawa tunaweza kuona. Unajua pale hospitali nimekuja like five every day na hata siruhusi kukuona.
Shibe, hebu nisaidie na maji hapa.
Nimekuja pale hivyo hospitali every day but hawakuniruhusu kukuona. Dickson, umesikia hiyo environment iko aje?
Yuzi.
Unajua nimeona pale hivyo tukikaa kwa nyumba, anajua na mamazi wako anapika, ako na upishi 1 2 1 2. Na pia kajua umesikia at least sahii how is the feeling outside?
At least niko hapa ndio sana kujanga naotea jua hapa sasa, hapa nikiwa nimetuliza, nimebangaiza. Yeah.
So sahii how is the feeling ndio nilikuwa nimekuuliza.
The feeling sahi. The feeling sahi na feel, at least na feel sahi niko strong sahi, sio kama before. It's not like before vile nilikuwa hapo nyuma. And hey, kuna video nimeona pale. Kwani unakulanga nini my friend?
Kwa nini?
Kuna video nimeona unanibeba pale like ni kama it's nothing you are carrying. Kwani ulikuwa unabebanga simiti kwa mjengo?
Umesahau mimi ni mtu wa karate, so nguvu niko nayo.
Oh, nilisahau.
I'm a strong man.
Nilisahau, unajua watu wa karate lazima waende gym. I saw you carrying me pale kwa ile room umenitoa huko kwa Maxwell. Kwani ulikuwa unajua mahali niko? As in,
Actually, wacha nikupe sasa story vile kulienda and Akoth is the one who sent me. Akanituma pale hivyo and everything that I was doing it was through Akoth. Juu mimi mpaka nikikuja pale hivyo kwa mansion nilichungulia kwanza unajua mimi bado nilikuwa hata kama yes I'm that strong because sijui kama uje niona na kofia, si kweli?
last time si nilikuacha ukiwa na manywele.
Yeah, manywele iko lakini sasa nilikuja the second time because the time tulikuwa naye that is when you got lost. After kupotea sasa the next time watu wakasema mimi ni mimi nilikuwa naye. Shiba akaenda akaripoti kwa police station. Akaenda akaripoti mimi ndo nilikuwa na yeye. Sasa singejitoa kwa hiyo kiatu.
Yeah, you know hata after tumi kumeet up tu na wewe, unajua hata sikuwa najua mahali mansion ya Maxwell inakuanga. Mi nilijua at least venye ulinipigia simu tuende ile matanga ya ule kijana wake. By the way, the burial iliisha vizuri na nini na nini ama mwili ilikosekana?
Yeah, bado haiku happen and mwili ilikosekana and but I have some traces, kuna some things nimeziona of which sitaziongelelea kwa saa hii. I think later on the next video it will be the best. So tukienda pale hivyo Shiba ripoti na mimi singejitoa kwa kiatu kama even the audience here they knew that mimi ndo tulikuwa naye wa mwisho mpaka ukipotea. So singejitoa kwa hiyo kiatu. So I was forced to come back again there. But na hapo ndipo niligongwa kichwa. Although sahii iko better, sahii iko better, sina bandage, ni ile tu. Najua sasa na niko kwa hali ya kugaagaa, sijui what's up, but I believe nitapona in one way or the other, unaona? So hapo ndipo niligongewa. So usikuwe na contradiction, kwa nini niko na kofia, kwa nini sina, something like that. Ni juu niligongwa, nilinyoroshwa nikikuja kukutafuta to prove myself that my hands were clean na mimi sikuwa involved. But singe convince anybody out there juu tulikuwa na yeye wakati wa mwisho. Umenipata?
Yeah.
So hakuna kitu ningefanya. So after kugongwa, nimekigongwa tangu that time, but a call came and amekuwa na mimi Sometimes paka kifunguo, unajua uliona na kifunguo.
Yeah, kifungu nilikuwa nao, but after niliingia kwa ile room, nikiangalia angalia huko mlango ilijifunga. So as nilikuwa na struggle kugonga mlango, kugonga mlango hapo kujaribu, sikuwa na
Oh, nilikuwa nakuona kwa ndoto tu ukigonga mlango, ukigonga mlango, but Akoth alikuwa anaonyesha mahali huko ukigonga mlango kila kitu, but mi sikuwa najua. So there's a time I woke up nikapata niko na ile kifunguo. Mimi sijui ilikuja aje.
ya hizo vifunguo mi hata sikuwa nazo huko ndani cause I tried. Alafu ile kitu ilikuwa ingine huko ndani hakuna network, singepigia mtu hata nini. So nilijaribu kugonga kugonga, so nikaanza kusikia masauti, so nikakuwa tensed, like nimechanganikiwa. Nikiangalia angalia huko nini, giza ikaingia, vifunguo sioni, na ile mlango huwezi ifungua ukiwa na side ya ndani, lazima ufungue ukiwa na side ya nje ikijilock.
Obvious, ukiwa side ya ndani.
So that experience, sijui kama hata ukikuja huko ile time ulikam, sijui kama uliona zile vitu mi niliona, ama were you in such a hurry?
As in, I saw, okay, I saw, by the way, let me clear something hapa hivi. I saw the first three coffins, eh? Unajua singewaambia what was happening exactly juu sikuwa na time. My main focus yenye Akoth alikuwa amenituma, it was to rescue you. So pale hivyo niliona coffin tatu. Sijui kama uliziona. Well,
Yeah, kulikuwa na majeneza pale, hata
mbona zinaita majeneza, zinakaa majeneza 100, but they, yeah, majeneza, exactly.
moja moja si ni jeneza, zikiwa tatu ni majeneza. That's because ni tatu, more than two ni wingi.
Exactly.
Kulikuwa na majeneza pale, zilikuwa hizo tatu. But you know me, hata nikiingia kwa hiyo room niliambia Mungu asante, cause after nimeona hizo macoffin nilijua bako ndiye yako hapo ndani. But kulikuwa na mavitu zingine huko, manyungu, manini, mapicha kwa ukuta, mavitu zingine zimehangiwa zinakaa strange strange things zilikuwa huko ndani. So mi nikienda kuangalia kwa zile sanduku nikapata ziko empty. They were empty coffins.
At the first place they were empty.
They were empty. Zilikuwa empty. So hapo nikistruggle ndio mlango ilijifunga. That's why venye kulienda hivyo usiku ikafika, masauti nikaanza kusikia, the room noises, baridi, ni kama fridge. Sasa ndio ilibidi nikaingia kwa coffin moja.
So wewe mwenyewe ndio ulijiingiza kwa coffin in the first place.
Yeah, sikuwa na sweater, sikuwa na anything. So after I entered inside the coffin, yani at least because nilikuwa nimekosa option nyingine, sikuwa na otherwise, nilikuwa na freeze to death. So nikaambia tu Mungu wangu nisaidie, acha tu niingie hapa ndani nijisitiri tu hii baridi, at least kukikucha nitajua what to do next. Nikaingia,
But hakukuwa kuna kucha, that is what Akoth was showing me in my dream.
hakukuwa kuna kucha kwa hiyo room, there was no light, hakujawahi kucha kwa ile room.
Hakukuwa kuna kucha, kulikuwa ni kama exactly.
After kwanza niliingia sasa kwa hiyo jeneza, that's when everything changed.
Everything changed, including you yourself. You changed everything because even your color ilikuwa ina tarnish. Unajua ukikaa mahali kuna joto, tutumie joto kwanza. Ukikaa mahali kuna joto sana ina kumelt like paka una change. So that
Niliona hata hizo video nakaa white, nilikuwa nakaa white, lips zangu zilikuwa zimechange, nilikuwa na metona alama
Yeah, ulikuwa unajua guys, you tell these people because they kama haku understand, after tumekupata pale hivyo, because sahii naona usha shave, umenyoa kila kitu, and then mwenye alikushave anaweza kuambia that everything that was pia wewe mwenyewe you have seen, you have the evidence ya kila kitu. You was having a circle here and a triangle ndani na dots tatu.
na dot tatu.
Nakumbuka kitu kama hiyo.
Dots tatu, cause mwenye alikuwa ananinyoa kwa kinyozi alikuwa ananiuliza ni kinyozi gani hiyo, ni style gani hiyo nilikuwa nataka kuwekwa, ati kwani mimi ni msanii? Alikuwa ananiuliza kama mimi ni msanii cause alikuwa anasema hiyo ni sign fulani ya wasanii, cause ameniuliza hizo dots tatu na it was sijui kama ni ka star, yani star ama ni triangle ama ni nini.
It was a triangle. It was a triangle.
Yeye alikuwa anasema ni star. Unajua mi siwezi jiona hapa kwa kichwa, hata nikijiangalia kwa kioo siwezi, cause ndabend hivi sitaona hiyo venye ya hata nilikuwa nashindwa what kuliendaje, cause nikiingia kwa ile room mi nilikuwa na kofia na nywele yangu vizuri, nimenyolewa vizuri.
Sure. Macho itainama chini. So zile, huh? Exactly. So what happened after umeingia kwa that room, umesema ulijiingiza kwa box, because mi nilikupata kwa box and the way, not box, the coffin, and the way zilikuwa arranged, it was in a triangle form. So ile triangle ilikuwa nayo kwa kichwa, it is the same same arrangement yenye tulipata pale hivyo ndani. So hatukuwa na time ya kuperuse, like tuna peruse hizi sanduku box, coffin zingine ziko na nini. So mimi I was happy because Akoth alikuwa anaonyesha kwa ndoto. So nikiingia pale hivyo, vile niliona the first coffin niliingia, Sijui niite surprise ama coincidence, he was the first person nilipata. Na because mentality yangu na mission yangu ilikuwa to take you first, siku manage kuingia kwa the other two coffins kuona vile ziko. But the arrangement, it was in a triangle form because kulikuwa na the night of the rituals. Unajua Dickson, kitu moja, hii story utaishi kuconfess ama utaishi kuikumbuka for as many years as you can.
Yeah, I'm living, unajua this is a testimony that ni testimony nitalive kusema hapo after and after, cause ile kitu niliona pale Yuzzy, I think even fans pale, some of them believe it's not uwezo wa binadamu hapa chini.
As
Hiyo ni that's God. Hiyo ni Mungu tu, cause ile kitu niliona pale Yuzzy, mi sijawahi ona ever in my life. Mi kutoka nizaliwe, hizi ni vitu naonaga kwa movies, kwa wapi ama kusikia kwa storybooks, mavitabu kusoma, but hizi ni vitu nakam kuona with my eyes, my real eyes. Hizi ni vitu zina happen, they are things. And as I told you that day before nipotee, there's life after death.
Mimi I was not getting that point until I proved it, because Dickson, ulikuwa ufanyiwe rituals.
Ulikataa kuniamini.
Ndio niku rescue the next day I was forced kulala juu ya mti. Na watu, by the way guys, umekuwa mkiniuliza use video ya mti ya mti ya mti. Hiyo video si ati siwezi post, but the video is too dark. You won't see anything. But if you pressure me too much, I'll be forced to post it because kulikuwa na mausiku usiku. Ningewasha lights za kamera, ningespotiwa kwa mbali at night. So that is why siku manage kuwasha light, but I have that short clip, that short video. Nitajua tu vile nitafanya iwafikie. So guys, so Dickson, that night I was forced kulala juu ya mti tukuona mission vile kunaenda, masojas wana security na change aje, najua ile intervals kuna wenye wanaingia kwa hii wakati na hii ingine. So the next day, because hiyo siku nilikuwa nimesema no matter what happens I have to get you out of there because I'm the one who came for you.
Unajua mi kwanza hata ukitaja hiyo story ya kuangalia venye security wana change, do you know I did not have to check all that.
So
Akoth aliniforce akaniambia usi waste time, enda. And I saw the securities pale kwa gate. Hata mpaka inabidi nichukue mawe juu Akoth ananiambia utapita katikati yao na hawatakuona.
Exactly.
Nachukua mpaka mawe narusha hivi nione kama hakuna mtu ana notice. Na kulikuwa na gari imepakiwa pale nje, ile kubwa ile ni ya black, hiyo the black vehicle hiyo, na maguards wako hapo nje.
Yeah, ile kubwa. Exactly. The black vehicle niliona. Exactly.
So sikuwa naamini ati wataniona. Akoth ananiambia enda, but vile
Enda tu. Exactly. Pia mimi I appreciate because mimi na pale hivyo unajua by the way I was forced to see that video later on. Nikikukujia hiyo siku. Kwa video I was seeing Akoth behind me. Unanipata?
Lakini in real sense uko unaniona.
Lakini mimi akili yangu nilikuwa bado na uoga because nikikuja kukurescue Dickson, I can tell you I even prayed. Niliomba nikasema God kuwa nami. Mpaka nilikuwa na tu wewe kuwa tu nami because unajua watu they don't know who Maxwell is, they have no idea, they don't know what he's capable of doing. Umenipata? So mimi nilikuwa like what is happening? So niliomba kwanza, but mimi kwa video nilikuwa naona Akoth ako na mimi kila mahali. So mpaka time nilikuwa naenda kusonga na kurudi nyuma, sorry, nasikia we enda, sijui unaogopa ni. Yani ile ona ile courage, ile confidence, like we enda, you are even more stronger than anything else.
Yeah.
Hivyo ndivyo nilikuwa nasikia. But in real sense sikuwa na notice Akoth ako nyuma yangu, but Akoth alikuwa amenitokea kwa ndoto akaniambia that I'll be with you till the last minute. Unaona? So yeah, nilikuwa tu nasikia sauti na communicate na mimi through dream.
Ulikuwa unasikia tu sauti ya.
Najua mimi alikuwa anatokea kwa niko usingizi sana sana. So aka communicate, kufikia pale hivyo nikaona haya, kumbe yenyewe Akoth alikuwa nyuma yangu, because I can tell you Akoth has been coming. Akikuja kwangu alikuwa like na mute na nyamaza. Umenipata? Nasikiza sasa. Umenipata? This is the information Akoth used to give me. So akitokea like if nikuwe na continue story ingine, kwanza of all natulia nasikiza.
Yeah.
Nikimsikiza sasa naenda kuinternalize hiyo story baada. That is how Akoth used to come. But I hope maybe ataniongelesha, I don't know. So
You know, me nakaanga naye chini, we have a conversation cause alinitokeanga sasa mi hata you know the first time she came like alikuja kama fan. Alikuja hadi na real face naona ni mtu, but akaniambia hataki kuonekana kwa kamera, so aliturn. The second time ndiye alikuja akanipata hata location yenye sikuwa nimemwambia. So hapo ndio nilikuja kubelieve there's life after death, after that process. Ndio nikakam kuamini Truly Mungu anaweza tuma malaika akuje akufanyie kitu yenye hata uwezi imagine anaweza fanya. So mi hata nikiwa nimetulia tu pale tu Akoth, Akoth, hata kutoka niingie huko mi Akoth hajanitokea. Ameweza tu kunitokea leo sasa, leo asubuhi. That's why umeona hiyo video.
Yeah. I saw the video. Yeah, sure.
After nilikuwa amenipata, ndio umenipata nimelala niko na stress cause my nasikia babangu ako huku Nairobi.
Your father, your own father.
Yeah, anahangaika, ananitafuta huku Nairobi na hata ajui Nairobi pande gani, shimo gani yenye niko, cause I'm a person who moves and shifts from place to place kutafuta tu hii pesa, unaona, si mahasla vile tunafanyaga huku mtaani.
Tuko wengi mahasla.
So sasa hiyo ndio kitu imenipatia stress. Mimi hata line ya sim card yangu saa hii nimeweka kwa simu ya Shiba. Simu ya Shiba saa hii iko na WhatsApp mbili, iko na WhatsApp ile GB na hii WhatsApp ingine business. Sasa ya Shiba natumia business, mimi natumia hiyo ingine.
Let me surprise you to that point. Huh? We were forced to track your phone. For the ndio nichapwe hapa penye naona kichwa nakwambia nimechapwa, but I think nitapona.
By the
Nishapona saa hii, ni vile tu nimetulia kidogo, ile completely bado. Ndio we were forced to track your phone. Sijui kama Dickson ushaipata ile pressure that tulikuwa na wewe, saa hii you are nowhere to be found and everybody, millions of people knows that tulikuwa na wewe. Sijui kama unaona hiyo pressure. That was
yeah, kama ningekufa the bloods could be on your hand.
exactly, but to be honest I wasn't involved in anything. Nanipata because Dickson nakumbuka that time tukitoka pale hivyo, because tulikimbia matoto kuona kaenda kakudrop kutoka kudrop kwako hapo ndipo hatujui story yote.
Yeah, Mato alienda akaniacha that time, but mimi sauti ya Akoth ilikuwa kwa akili yangu, hata sikusema mahali nimeenda.
Exactly. Hata you didn't tell Shiba.
After hata sikutoa viatu. Mato venye alinifikisha, mi ni maji aende tu ndiye asinifuate kwa Akoth aliniambia nisifilm kwanza hiyo kitu, nisiende kushoot, niende peke yangu, mimi peke yangu.
Ulingoja tu aende na wewe.
So nikafika tu kwa nyumba, ni maji tu nilikunywa, nika turn back. Mato akaenda na mimi nikarudi, nikaenda sasa huko mahali ya Akoth ananiambia, nikarudi huko kwa mansion ya Maxwell. That's when everything just went blind. Hivyo ikafunguka sasa kabisa.
Ikafunguka kabisa. Ikafunguka kabisa.
Mimi sasa kutoka hiyo siku ndio sasa hiyo video unanibeba najipata kwa private hospital. Hapo sasa ndio nilipumua oxygen.
We were forced to track your phone because tukienda ulikuwa na simu.
But there are so many fans pale wanasema wewe ndio uko na simu yangu.
Exactly.
And why? Where is my
I have your phone and it is here with me.
Yuzi, uko sure? Uko sure?
Exactly. You can show them this Dickson. Like
Hebu nione kama muli change hata nini.
nothing is changed, everything is okay. Tulitrack through your number.
Na what happened to my screen?
It was scratched. Sijui kama wali notice uko na simu pale hivyo ndani wakachukua wakaitoa, because sisi tukitrack ilitupatia location, tulipata tu mahali kwa like chini tu kwa manyasi nyasi. Ona ile kama unatupa hapa kwa fence, unatupa the other side na huko, because you are forced to track it.
Yeah, guys, indeed ni yangu juu naona hata ile profile picture nilikuwa nimeweka yangu naona bado iko hapa.
Yeah.
I hope everything that
Everything is there, even the videos and kila kitu pale hivyo, kila kitu iko hapo ndani, because hatukuwa na any other information, but at least sahii imepanguzwa panguzwa, because mi niliona Dickson, you are not talking.
my confidential information, vitu zangu zote ziko hapa.
Everything is there, kila kitu iko hapo. We have make to make sure that nothing is there. Even your videos pale hivyo ziko hapo, kila kitu, so nothing is tampered with, because tuliona maybe one day it might be used, umenipata? So we are forced to keep it, like kuiweka kabisa.
Ukajua hii simu Yuzi, hii simu ilikuwa imenipea stress sana. Hii simu, I was just thinking about this phone. Cause this phone, zile information nilikuwa nimeacha hapa ndani ya hii simu. I just wished Mungu tu awezeshe tu hii simu ifikie tu mtu mzuri, mtu ako na roho mzuri, aonyeshane everything that happened to me pale ndani.
Exactly.
Cause sijui kama umeingia ndani ya hii simu.
Nimeingia yote, I have seen everything in that phone.
I hope nothing umedelete ama not, you have not tampered with anything Yuzi that ina belong kwangu.
Nothing is deleted. Nothing. Mi ndo nakwambia hata it was not like this, it was worse. Haikuwa hata inawaka, because I think ni kama iliisha charge tena. I think it was not in a state. Unaona, sijui kama una get the state of kutupa simu like that. Umenipata? Like unatupa simu na huko hivyo. That is how we met it. But the good thing is ilikuwa na network kidogo ile inaweza onyeshana location place iko. Alafu tena the good thing I can say you did, unakuanga umewasha simu yako location.
Inakuanga active, hata saa hii iko active kila kitu.
Yeah, niliwasha hiyo siku.
So inakuwa
That day nilikuwa nimeiwasha location cause after umenipigia, unaona si washagi location every kila saa kila saa cause ya kutrackia, unajua Maxwell, watu wa Maxwell unajua venye wanafanyanga.
yeah, people watu wako.
So that day after umeniita ndio tupatane huko kwa hiyo matanga ya mtoto wa Maxwell. Mi ndio niliwasha location hiyo siku cause I'm very cautious.
Oh, ukirudi sasa.
I'm very cautious sana. Unaona mi nikienda nikisikia anything inahusiana na Maxwell na naenda around anywhere, lazima niwashe location. Ndio in case I miss or anything happens to me, they will know the last location mahali nilikuwa.
Exactly. So we used you.
And the good thing ni Shiba kenye alifanya immediately cause anajuanga pin yangu ya SIM card ya kuwasha, alireplace line yangu.
Okay.
So alireplace immediately after alisikia nimepatikana nini na sina simu. After amenipata hosi alireplace hiyo line yangu sasa.
Yeah.
That's why unaona ni network hata hii SIM card iko hapa ndani unaona haina network saa hii.
Yeah, ina network, ina network. Sisi hata tuliona tu imeche tukafikiria maybe actually I called nikasikia unajua kuna sometimes niko napiga inaingia nobody is speaking. Sometimes napiga iko like mteja nowhere to be found. Mimi nikasema let me keep it safe. It maybe inaweza kuwa ile kitu, unaona ile kitu ilitoka nayo pale hivyo as an evidence, something tangible unaweza ekelea useme this is what we got. Because pia mimi was surprised that Dickson kumeenda aje. Na mimi nakumbuka vizuri after tumekimbia na mato mkachukuana, you went home. Because Shiba came alikuwa analia ati nini nini, tukavurugana. Nikavurugana, but I was to take all the blame because singejitoa kwa that state. Umenipata? So your phone was not even, hata ilikuwa mock, ilikuwa extremely yote kabisa kabisa. Umenipata? So tukabidi tui put safe, but after kukakaa sasa, after nisha kutoa, tukapata that SIM card ni kama ishakuwa replaced, so iko active and kila kitu iko stable. Your videos ziko hapo hivyo, your messages ziko hapo hivyo, your documents, everything. I think you can confirm for them, for the audience na kila mtu, kila kitu you can confirm.
Yeah, ndio unaona nikiziangalia tu hapa saa hii.
Yeah. So I was forced to
So guys, I'm so happy simu yangu nimerudishiwa. Wale mafans mlikuwa mnanipigianga cause line yangu iliweza kureplaciwa na kuna ma contacts naona bado naangalia hapa naona zimepotea. I don't know what happened. I got lost zenye nilikuwa nimesave kwa simu cause sim card ilikuwa imejaa. You can call me, mnaweza ni contact sasa. I'm so happy. Mnaweza nipigia, mni contact, mnionge. Kuna wenye walikuwa wananipigia tunaomba nao sana. Wale prayerful fans na kuaga nao pale. So thanks sana kama hii simu unajua zile vitu za maana sana ndio naangalia ziko hapa. At least naona huja delete.
na hata hakuna kitu iko deleted, even the voice tukisema if
Unajua, so mi hata sikuwa sure wewe ndio uko na simu. Mi naona mafans pale kwa comments wanasema Yuzzy ndiye ako na simu yako, Yuzzy ndiye ako na simu yako.
I was the one having it.
Nashindwa how comes na mulikuwa na Shiba na hukupatia Shiba.
Exactly. Yeah, actually wacha nikwambie, I contacted Shiba nikamwambia Shiba, I have Dicky's phone na people wana na sahi yako in a stable condition nikuleta, but nikaona the best thing is wacha mimi mwenyewe nikulete. Nikamwambia Shiba, alafu tena nikakumbuka Shiba state yake si msee wa move move. Najua she's pregnant, she's not in a stable condition ya kutoka hapa enda wapi enda wapi, unanipata?
Kwa hata siwezi taka aone hizi video wakiwa wa kwanza.
Yeah. Then kitu ingine, after me watching the videos niliona maze hizi vitu unasema hapa hivi. Imagine mpaka she I don't am I supposed to say like even your messages ukisema ukitumia Shiba very painful messages. I hope one day you might maybe post for them ama tell them ama explain ama at least talk about them. Umenipata? Nikaona if these things Shiba mwenyewe azione it will be a mess. Umenipata? Kumbuka Shiba is pregnant, at least to save her soul. Umenipata? So singetaka hata kidogo aone picha yoyote, aone video yoyote, like ajue anything that is here. So hapa hivi because sahi
Simu iko hapa, simu ndio hii niko nayo sasa, nimerudishiwa guys. I think those videos because hata nikiwaekea hapa nikiwekea hapa mbele ya kamera hazitakuwa clear kuona. Guys, tutapatana pale kwa Shiba Mango. I'll just tell my director aziweze kuziedit vizuri, azisimplify.
Mahali kutasikika vizuri cause huko sauti kulikuwa na makelele mingi sana. Mahali inasikika vizuri nikiongea cause hakukuwa na network huko. Hata hizi message unaona nilikuwa najaribu kutumia Shiba zinahanga ziendi.
Zingine hata haziendi, zina hang. Nasema resend, resend, resend.
Nili give up tu na nikaekelea simu hapo hapo kando before nifanye ile kitu. But thanks to God simu yangu imerudi.
Yeah, sure.
Yeah.
And everything is there.
Kila kitu nimeona iko tu. Ma contacts ndio naona kuna
Makota sasa si usha replace, sasa si ukireplace obviously tena the other side of the hill. Alafu tena ulikuwa ume back up. Alafu the best thing, if something happens like that, ulifanya kitu poa kuwasha location. Because kama si location Dickson, saa hii hata utoke kwa mansion, hatungejua mahali simu yako iko.
Nakwambia hata location mi siwashangi. Hata kuna mafans wengi pale wananikatazanga, usikuwa unawasha location ya simu yako, watakutrace na watajua mahali huko.
Exactly.
But hiyo siku nakwambia ni kimungu mungu tu. Nikikam juu nilisema mi narudi kwa hiyo mansion. Narudi kwa hiyo mansion na hiyo sauti inakotha nashinda akinipush. Nikasema wacha niende, labda mazuri itatoka huko.
Exactly.
Nikawacha kama nimewasha location na nikaweka simu kwa mfuko na nikamove. Sikuambia mtu mahali nimeenda hata Shiba. Akoth aliniambia nisiambie mtu.
Wewe enda tu.
Nisi raise an alarm. Juu ningeambia Shiba naenda kwa Maxwell, ingemhit different.
Igame hit different. Exactly.
Angekuwa na wasiwasi mingi na ange create nini commotion, kila mtu angejua. So nilienda tu kivyangu tu hivi.
Exactly. Exactly. So through that location tulimanage kuipata and everything is safe and I say we thank God that you're okay. Sasa hii unaona hata sasa hii umepata simu ukapata kamoral ama?
At least ndeka sim card yangu hapa ndo in case nikienda hata kutafuta babangu ndapacha Shiba na simu ingine juu sikuwa na simu nilikuwa natumia ya Shiba.
Yeah. Yeah.
Ndeka sim card yangu hapa at least hata kitu ikinifanyikia huko ndakuwa napigia Shiba namwambia na mpea the way forward, cause hata nataka tu kwenda kutafuta babangu immediately. Immediately, use just immediately. Hata nimepata tu hii simu hata mimi nasikia na niamke niende, nimepata nguvu,
Umepata inaitwa confidence. Exactly.
confidence, nasikia tu niamke tu mimi niende.
So Dickson, that is all.
So
Simu ikiwa hapo iko stable.
yeah, thank you.
The contacts ziko sawa. So it is you at least you ongee na hawa watu kama kuna those videos maybe utapost in one day ama one time, you can show them and all is going to be fine. Hatukuwa tunataka ku maybe ku change, hatukuwa tunataka ku interfere with it, but tuliona the messages. Sasa tulikuwa tunakaa na uoga, Dickson kutaenda vipi? But the moment tulikutoa pale hivyo, it was a good thing, it was an achievement. At least mazee mission imekuwa accomplished. And but sikuelewa kwa nini hawataki tuone hospitali, but I hope kila kitu iko fine on your side.
Yeah, huko I'm very fine on my side. Yeah, pale kwa hospitali pia mi nilikuwa nashindwa. Unajua Shiba kama kaniambia hakuna mtu mwingine anakubalishwa kukuja kuingia kuniona. But I think Akoth ndiye alikuwa anafanya ile kitu. Hakuwa anataka.
Pia Shiba told me that pia yeye ako anaruhusiwa sometimes.
Sometimes pia walikuwaga so strict kwake. Ni kama kuna ma boundaries walikuwa naweka, but Akoth ndiye aliniambia alifanya ile kitu cause hakuwa anataka ikuwe so serious. Zile dawa hata ningepatiwa za hospitali, kitu nimekuja kulearn, hazingekuwa effective kwangu sana cause haikuwa ugonjwa natural, ilikuwaga spiritualism, vitu za rituals na nini ndo zilikuwa zinani affect.
Yeah. Nimekuelezea vizuri tukianza nikakwambia that tulikutoa kwa the ile mdomo ya rituals, umenipata?
Yeah.
Even though that triangle, because the triangle it was in your head and it was everywhere. I think kama before ufaint na uishiwe na nguvu kwa unconscious, you saw it on the walls. Sijui kama ulitazama.
Kumechorwa vitu mingi sana huko. Si ndio nakuuliza kama uliona hizo mavitu zenye nilikuwa naona kwa hiyo room, cause hiyo room, I think hiyo room ndo inafanyiwangwa vitu mingi sana.
Exactly. Yeah.
Cause ile harufu ilikuwa huko ndani, makelele, sauti.
Mingi sana basi. Alafu sauti zinatokea hata uelewi. Unajua mimi kitu moja Dickson, let me tell you something. Ni kama I was communicating with you in one way or the other. Because in my dreams niko na tu nachapa mlango tena unaangu, like I can't explain what was happening in deeper details, but I thank
Nakwambia sasa kitu moja, before giza ingie kwa hiyo room, cause kuna time giza ilikuja ikaingia na mwangaza ikurudi tena. Kukiwa na mwangaza nikiwa tu atakona, ukiangalia pale mahali unaona kuna nyungu na nini. Hebu niambie Yuzzy, kama unaona kitu inakaa kama nyoka, alafu giza tu ingie mara moja na unasikia baridi, utakosa kuingia mahali unaweza jificha hata kama ni coffin niko karibu na wewe. Si utaingia?
lazima.
Juu unakumbuka kuna kitu uliona inakaa kama nyoka kwa umbali.
Exactly. Na tena kitu ingine tukikuchukua pale hivyo ujue huko unajijua.
That is the fact. Huko unajijua.
I don't even remember any.
So that means you don't even remember being shaved kwa kichwa.
Remember. Even it is by the grace of God, cause usually let me tell you one thing, one week and a half sijakunywa maji, sijakula kitu.
Hujakula.
How did I survive that?
Ah, ni Mungu.
How can anyone, acha nikuulize tu kitu moja tu, how ni binadamu mgani pale anaweza survive one week and a half ndani umejifungia mali kuna joto, ile joto, si unaelewa hiyo joto, na ukuli na ukunywi maji.
Exactly. Hiyo joto ya coffin yenyewe naielewa. Exactly.
Mi nakwambia ni Mungu tu.
Unafaa hiyo story utawahi sahau forever, sio?
Sitawahi sahau. Mi nakwambia hata milango za kanisa kwangu hazitawahi fungwa, zitakuwa zimefunguka ndio niingiange kila Sunday, zisifungwe.
Ah. That is a good thing.
Amen man. Manze amen man.
Kibroko da.
Pia wewe okoka.
Mimi kwa nimeokoka.
Endaga uendagi kanisa.
Nani alikwambia?
Ndakuvuruta kwa kanisa this Sunday tunaenda kanisa.
Nani alikwambia? It's okay.
If I just want to believe kama pia ulifanyiwa hizo vitu rituals, tunaingia kwa kanisa na wewe.
It's okay. Mimi nakwambia mimi mwenyewe vitu pia mimi unajua kuona ni poa kuliko kupewa story. Mimi pia ukiniambia there is life after death, I was not believing. But I think that all is going to be fine. So kitu imebakia sahi, I think it is me recovering kabisa kabisa.
Yeah, utarecover, but utarecover easy.
Ndio tujue kila kitu itakuwa si fiti.
Kila kitu itakuwa sawa.
Pia tujue kama mwili mahali iko ya Mr. the son of the governor. We don't know anything.
Hata bako bado sijampata.
Hata bako hatujapata.
Si mwili sijapata.
But by the way, let me tell you something. Tukikutoka kwa hiyo coffin, nilifikiria maybe the other two coffins ndizo ziko na hizo mwili. Umenipata? I thought that one.
Yeah.
So nikafikiria maybe the Bako's body on that coffin, the Maxwell's son, governor's son on that coffin, and the Dickson on this coffin. Nikafikiria maybe for that ritual to complete, it is wewe mwenye uko uhai. That is what I thought. Umenipata? So I was not in a position kuingia ingia kwa coffin zote.
Maybe that was what was prepared to happen, but we thank God haikufanyika.
Exactly. Yeah, sure.
Yeah.
So mazee Dickson, I appreciate your time na kila kitu, na at least now you have your phone, you can sort everything out.
Yeah, nataka sasa kwenda kutafuta my dad sasa.
Yeah, sure. Wacha tumalize show ndio manager kuenda kumtafuta, sio?
Yeah.
So guys, mazee, if it is your first time hapa hivi kwa Shikanisha Dots, mazee, make sure that you subscribe ama waambie your subscribers. Maliza show.
Manze guys, if this is your first time watching at Shikanisha Dots, kama kuna kitu unataka kusema, wekelea facts hapo chini kwa meza, tujue vile kunaenda. Yuzzy kama ni cartel, kama sio cartel, guys, me I just want to thank I want to thank him venye alifanya pale.
Me, I'm not a cartel.
Akoth alimchagua kuja nitoe pale. I don't know why Akoth chose Yuzzy to come and rescue me pale kwa mansion, but we are yet to know. Guys, subscribe, like this video, unaweza ishare pale before watch, and usisahau kucomment. Kwa pamoja guys.
See you next time, guys. I love you all. See ya.